Mwanangu leo siku ya gundu, siku ya nuksi vibaya mno.
Kivipi sasa?
Nimepita mtaani hapo mtaa wa kati, nimekutana na pini hiyo mwanangu, mtoto mkali. Oya, sio poa mwanangu, sio poa.
Ah, wewe bwana mimi nishakuzoea mwanangu. Yaani kawaida yako kila siku hivyo hivyo nimekutana na mtoto mkali. Wakati mademu zako wote nawajua. Unapigaga unatongoza mademu zako wabovu wabovu, alafu akija mbele za watu wakikutafuta unasema ah, ni yule watu sitaki wajue natoka naye. Leo anaambia umekutana na mtoto mkali, mtoto mkali yupi? Maana katika mademu zako kidogo je. Kidogo at least yani. Unaweza ukasema lakini kwa usiku. Usiku ndo unaweza ukamuonesha mtu huyu demu wangu. Maana wako mademu wa usiku, mademu wa kizani. Ujambo.
Ona nichalazia au sio?
Sikucharazii nakwambia ukweli, yani wewe zako hizo unakuja unaniambia nimekutana na mtoto mkali alafu ukienda kunionyesha ah.
Subiri sana nikupe toli. Subiri nikupe toli mwanangu.
Haya nipange.
Umeona sasa? Nilipomuona nikasema da, wangu sikubali. Nikamchimbukia mwanangu. Nganganga mwanangu, uso kwa uso. Nikamsema wewe kuleta waki mimi naleta huko, yani hapo uchomoi. Oya. Oya mwanangu, oya. Nikatupia mwanangu, nikatupia mitupio mwanangu ya kizalamu, ya kidini, ya kinini. Da! Kachomoa.
Ah. Wewe naona yaani wewe unajishusha sasa. Wewe demu anachomoaje kwako?
Chuma kwa chuma mwanangu kachomoa.
Kwa hiyo umepiga vesi mzee baba. Ji. Serious kabisa na umemkosa mtoto.
Mwanangu wewe acha tu mwanangu, acha mwanangu. Yaani wangu moyo hapo unaniuma vibaya mno. Yaani moyo unaniuma unajua.
Sikia. Nipeleke mimi mwanaharakati. Ah, sio kwa nikamchukue mimi, naona hilo jicho. Yaani nipeleke mwanaharakati nikakuwekee mambo sawa. Si unajua siku zote mpambe anakuaga na nguvu, afu kitu kikiwa sio chako yani uishiwi mashairi.
Ah, sasa hapo sasa.
Nikuingizie mpira kati. Unajua?
Hapo sasa umezungumza.
Mimi nataka nikakusaidie kijana wangu. Nijue kweli na kingine nataka nijue kweli mtoto mkali au wale wale uliowazoea.
Babu, angalia mwanangu, angalia usije ukajipenyeza wewe sasa.
Hamna bana. Mimi na wewe kaka tunazuriana bwana.
Nitakurekodi.
Hamna, mimi sifanyi chochote. Unataka niambie kwa hiyo hicho kikipata?
Napiga chini wote, wote napiga chini. Wewe utaona mwanangu. Trust me, trust me.
Kwa hiyo unataka uweke kitu ndani.
Pote la mbali.
Ah?
Nia mjukuu wangu, usije ukathubutu kushiriki jambo la mahusiano na mwanamume yoyote wa aina yoyote mpaka utakapokuwa umekabidhiwa kiti. Na hata kama ukisikia mimi nimefariki, huruhusiwi wewe kuolewa wala kufanya uamuzi wowote mpaka pale utakapokuwa umekabidhiwa nyadhifa kwa mujibu wa taratibu za kisheria zetu. Utawazwe uwe kiongozi wa chama.
Babu, kila siku anasisitiza jambo hilo hilo. Kwani una mashaka na mimi babu?
Wasiwasi ndio hakuna, yameshatokea katika kikundi chetu hiki na aibu imepatikana, na mimi ndio maana nakusisitiza kila siku, kila mara, yasije yakanitokea kama yaliyotokea. Na kuomba mjukuu wangu unistiri, ili jambo lina aibu yake na ili jambo lina nafasi yake, lina heshima yake na lina hadhi yake. Ile hadhi na heshima na mimi ndio naitaka ya kutawala. Wewe ukitawazwa kuwa malkia, kuwa kiongozi wa hiki chama, hapo mimi ndio najisikia fahari kubwa na heshima kubwa. Hakuna tena itakayotokea zawadi aina yoyote nikaonekana mimi wewe umenikubali kama hiyo heshima hiyo. Na ndio maana unaona kila wakati nakulinda linda, nakupa maagizo haya na kukuchagiza chagiza kama na kuchosha. Hapana, ndio taratibu za chama chetu.
Babu, ondoa shaka na mimi. Naahidi sitoweza kuivunja ahadi yangu.
Basi kama ni hivyo, na mimi nitashukuru sana. Maana yake utakuwa umenivika nguo, utakuwa umenipa njia ionekane kwamba huyu katoka kwa mtu ambaye ameelimika, amewivya hii kazi, ili upate heshima na wewe. Ukipata wewe heshima, na mimi ndo naongezeka heshima na daraja langu linaongezeka.
Sawa babu.
Asante sana.
Sio siri umeumbika. Kweli ni mzuri. Hajakosea bwana. Hapa nampongeza. Najua unaitwa Mia. Mimi naitwa Miki. Usinishangae, ni rafiki yake na Ramu. Samahani lakini naona umetumia muda wako kunisikiliza. Nimefurahi kwa hilo. Nimependa jinsi ulivyonipokea. Tofauti na wanawake wengine. Ni wachache sana ambao wanaweza kukugia muda kukusikiliza nini ambacho naweza kuongea. Ila kiukweli hapa nataka niongelee moyo wa mtu mwingine. Unajua mapenzi ni upofu. Mtu akipenda huwa haoni. Hajui hapa napendwa au sipendwi. Anang'ang'ania tu. Ramu anaumia. Kwako kadata. Mia, huenda ikawa hujaelewa nini ambacho rafiki yangu kakwambia. Ila nimekuja mbele yako kwa sababu kwa hali ambayo anaipitia sasa hivi. Ungempa nafasi Ramu. Moyo wake ni mweupe. Nadhani yule ndo mwanaume sahihi kwako. Sio kama mimi ni kuadi, hapana, sina maana hiyo. Ila naongea ukweli kwa sababu yule mimi ni rafiki yangu namjua vizuri. Na ndio maana nikatoa mguu wangu hadi nikaja kuongea mbele yako. Ukimwona mwanaume na ndevu zake anakuja kumuongelea mwanaume mwenzake, watu wengi wanatuchukulia labda ni makuadi. Lakini tunajua kwa ni kitu gani ambacho kimemfika. Yule mimi ni rafiki yangu, najua jinsi gani anaumia. Ndio maana nikaamua kutoa muda wangu kuja kwako kujielezea hisia zake. Samahani lakini kama nitakuwa nimekukwaza. Lakini huu unaoongea hapa ni ukweli. Yaani kama katika wanaume wote, sijui kama kuna mwanaume atakupenda kama Ramu.
Umenipotezea sana muda wangu. Alafu mapenzi hayafosiwi. Mimi mwenyewe na sababu zangu za msingi za kumkataa Ramu. Iweje wewe unifosi?
Mia, mimi sio kama nimekuforce. Yaani hapo nilikuwa ninaongea tu, sijakuforce. Ila ni kama mtu ambaye anaongea au anakushauri au anajaribu kumuongelea mtu mwingine. Mimi nadhani unajua urafiki ni zaidi ya undugu. Yule mimi ni sana ndugu yangu anaumia. Kwa hiyo tatizo lake tatizo langu. Ndio maana nikatoa miguu yangu nikasema nije kwako. Unajua wanawake mmeumbwa na huruma Mia. Kuwa basi na moyo wa kike. Usiwe hivyo, mwonee huruma jamani. Msikilize tu. Msikilize kitu gani ambacho anahitaji kuongea.
Asante kwa taarifa. Mwambie ajitahidi.
Mia, mbona sasa hatujamaliza?
Yaani Mia, yaani kiukweli mimi nahisi kabisa sitaweza kuishi bila wewe. Walai tena yani. Walai tena. Yaani popote naweza kusimama na nikasema nakupenda yani popote. Mimi jibu lolote wewe niambie tu, mimi nitakuelewa.
Ramu, usije ukanifikiria vibaya kwa hiki nitakachokuambia. Nimekukubalia, lakini kwa masharti. Sitotaka tukutane kimwili kivyovyote vile.
Vipi, kwani kuna ubaya?
Ah, ila sawa. Mimi sijali, kikubwa tu nipo na wewe. Mengine yote ni sawa.
Sasa mbona umekuwa hivyo au hauna nia njema na mimi?
Ah, mimi tena. Mimi yani hapa kama moyo wangu haupo vile yani. Yaani nimefurahi kusikia hilo jibu kwa sababu nilikuwa nalisubiri muda mrefu sana. Lakini kwa nini unanifanyia?
Ram, hiyo ni misimamo yangu ambayo mimi mwenyewe nimejiwekea. Sitohitaji kuingiliwa mpaka niolewe.
Ah, ndoa. Ah, sasa mimi nakuacheje? Yaani hapa mpaka ndoa, mimi nakuacheje sasa? Kwa hiyo umekuwa kama unanitunzia mimi yani. Ah. Wewe usijali yani hapa.
Ah. Nitafurahi kama ikiwa hivyo.
Sawa, usijali.
Kijana, nimekuona hapa ni afadhali zaidi kuliko ningekuona barabarani, ningekufedhehesha. Kila unachokiona kwenye macho yako ni vya watu, vinahifadhiwa vya watu, vinatunzwa. Sasa kijana, adabu huna, unavamia watoto wa watu pasina kuwa na heshima, adabu. Hutaki kufuata utaratibu wa kisheria, unasemaje? Utatuharibia watoto wetu. Mimi sikutaka nizungumze ovyo kwa ovyo, nimekuona wewe hapa muhusika mwenyewe na kuelewesha. Onyo, nisikuone na mjukuu wangu na nisikusikie mtu yoyote ananiambia eti wewe uko tena na mjukuu wangu kima wa uhusiano. Ole wako, ama zako ama zangu, utanitambua mimi ni nani. Na kuomba dunia utakuja kuiona mbaya, maisha utayaona yamekukalia vibaya, bwana mdogo. Kama ulikuwa hujajua, mimi ndo naitwa Ngasinda wa Masenga, bwana mdogo, nakuelewesha. Usione niko hivi, mimi mtu nuksi, mtu balaa, nitakuyayusha kama barafu inavyoyayuka kwenye maji. Umenielewa bwana? Mjukuu wangu achana naye, mimi ndo babu yake na mia, mzee Ngasinda wa Masenga. Nakuomba usije ukayafanya haya ukanipuuzia, utakuja kuiona dunia chafu, utakuja kuiona dunia mbaya, ukashindwa kufurahia maisha yako. Kama unataka uone ukali wa radi unapasua ukuta, basi ole wako nikuone au nisikie unaendelea naye.
Nimekutana na babu yake na mimi.
Ah. Mimi nikajua na kipengele gani, yani hivyo uliokaza sura mwanangu, nilikutana na kipengele. Sija hata kipengele vipi? Huyu mshikaji ana tatizo gani? Vipi umeambiwa peleke mahali?
Oya. Mzee kanikazia. Mzee kanipiga mikwala hiyo. Oya. Huwezi amini mwanangu. Yaani hapa na stress. Kashantia uoga.
Wewe na wewe sikia. Unatakiwa uwe kama stelingi wa Kihindi. Si unajua mastelingi wa Kihindi jinsi akimfukuzia mwanamke inapokuwa. Sio unaanza kuingia na hofu kidogo tu unapigwa sasa mzee kama anakupiga mkwala. Alafu unasema kwa huyu mzee sijui nini kanipiga mkwala, anaanza kuingia na hofu wengine na hofu ndio unakaza hapo sasa. Unaleta mapenzi kama Sharkani au unaleta mapenzi kama Sunil Shetty. Unakazia humo humo. Ukiingia na hofu hivyo sasa unaweza mimi nilijua kafanyaje, kumbe anakupiga tu mkwala ukiwa akikusubutu tena. Hata ingekuwa ni wewe. Ukimwona mtu wa mdogo wako unakaza. Wewe si unaona mimi watu wanaotongoza dogo zangu makonzi kwa sana. Lakini bado anakomaa. Kama sijui cha nani huyu. Huyu Manjunju shamtia makonzi yule dogo mara kibao, lakini bado namkuta.
Acha hizo wewe. Kwa sterling wa Kihindi mimi nikimfukuzia mwanamke na sterling wa Kihindi kweli, yani najivisha ule sterling ule. Yaani akinikataa hata kwao hata nikuta tu mmekesha pale niko. Sasa babu yake anakukoromea tu unaanza kuogopa ogopa. Wewe mtoto wa kiume bwana.
Miki, hivi ushakuona sura ya yule mzee? Hauna zungumza tu.
Mimi ndio nishwaga tu kwa mbali siku moja. Sijawahi kukutana naye ile titi 430 ile.
Sasa usumbu kutana naye, moyo udundi, yani moyo unasimama, moyo udundi.
Yaani mwanangu ni wewe Ramu kukukuza maneno. Yaani hapo anaanza kuniambia nikikutana naye mwa dude. Kazi yake yenyewe kale kafupi fupi. Sasa wewe unajua watu wafupi wanaanza kuogopa mtu mfupi. Watu wafupi maneno mengi tu.
Yule mjeda wa kitambo. Yule naisha atakuwa ni mjeda wa kitambo.
Poa bwana, lakini mimi sikushauri tu. Yaani moyo tu ushuke, sijui ufanye nini, ila mimi sikushauri. Komaa, mimi nakushauri komaa.
Ah, Mia, kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie.
Niambie tu Rama.
Unajua ni muda mwingi sana tunaonana mazingira ambayo sidhani kama ni sahihi sana.
Una maana gani?
Yani nilikuwa nataka uje yani upafahamu ninapoishi kama itawezekana, lakini
Inamaanisha nyumbani kwako?
yeah.
Hapana. Unajisahaulisha eh?
Hapana, ila nilikuwa namaanisha kwamba upafahamu tu ninapoishi. Kwani kuna ubaya?
Hivi unafikiri jinsia mbili zinapokutana ni nini kinatokea?
Unamaanisha hutaki kujua naishi wapi?
Sawa, tapanga siku ya kuja.
Sawa, usiniongopee sasa.
Siwezi kukuongopea kwa sababu ahadi nimeitoa mwenyewe.
Sawa, nitasubiri.
Sawa.
Haya shemela yake. Niambie hichi kiumbe kiko wapi? Maana siku hizi umemkamata ndugu yangu, umemkamata kikweli kweli. Yaani mpaka sasa urafiki huku naona unaanza kuslope. Muda wote kwa kina Mia. Kila ukifika geto kwake hayupo. Ukija ukimtafuta wewe unatoka wapi mwanangu? Geto nimekukosa, kijiweni nimekukosa, pande zipi? Ah, nilikuwa nimetaka kwa kina Mia hapa. Mama, wewe fundi.
Che, mbona yani sielewi unazungumzia nini?
Namzungumzia Ramu. Maana Ramu sasa hivi kabadilika. Kwanza ukimkuta muda wote tabasamu. Siku hizi kawa romantiki kabisa, ukimsikia anaongea na simu utasikia halo. Mia, niambie mke wangu. Ah, jamani.
Ah, sio kweli. Hata kwa uko busy tu na mambo yake. Leo unasema kwamba muda wote niko naye? Hapana, sio kweli.
Kweli mimi leo nimemtafuta. Sasa kwa sababu nishazoea tabia yake, kwa nikimuuliza tu kidogo wewe pande zipi? Ananiambia ah, nilikuwa kina Mia. Nikasema leo ngoja nipite mitaa yote. Nashangaa huku napo nimemkosa.
Sawa, lakini mimi siko naye kwa sababu nadhani hata wewe mwenyewe ungemuona hapa. Kwani hujampigia simu?
Ah, nimepiga simu yake lakini naona inakata. Sijui network.
Labda atakuwa yupo kazini kwake kule.
Leo bwana nakutana na shemeji yangu bwana. Kama kawaida yangu si unajua machejo kidogo. Nikaanza kumtania tania shemeji. Mwanangu kuna kule story story kidogo, nikaachana naye. Nakatiza mitaa sasa. Mtaa kwanza, mtaa pili. Huu mtaa kina Jay hapa hivi napiga tu kakona hivi. Nakutana na kizee fulani kifupi fupi. Nikicheki kizee kimenivimbia. Pum, kimejitutumua kinakuja. Kilipofika mbele yangu kimezuia barabara. Ti. Ah. Nikasema siku hizi kuna vibaka wazee. Nikamcheki, akaniangalia afu akaanza kutabasamu kidogo. Tabasamu naona kimwanya fulani hivi. Ah. Nikasema huyu mzee vipi? Nikamsalimia. Akaniambia marhaba. Kidogo akaanza kujitapa sasa. Naitwa Masenga wa Masenga. Babu yake na Mia. Ah.
Nikasema sasa ile picha anaanza kulielewa. Ramu aliniambia. Kumbe mzee mwenyewe ndo huyu. Baba, yule mzee yule atakuwa kibaka wa zamani. Mzee anakaza. Mzee anakaza Ramu. Yaani mimi aliponijia mbele yangu nikajua huyu mzee anataka tuzichape au ni vipi, mbona sielewi. Nikicheki uchafu chafu, mbona mimi mtaa huu sina uchafu? Mwanangu kweli ulichoniambia.
Nilikwambia, yaani ukikutana na yule mzee, moyo wa udundi babu, moyo wa udundi. Yaani lazima usisimkwe. Halafu sasa akaanza kuzungumza lazima ajitambulishe kwanza. Oh, mimi sijui nini na nini. Yule mzee sio poa ndugu yangu yani.
Ah, mwanangu pale una babu.
Alafu hapo kwa hapa vile vile vyeupe kwa hapa.
Huyo huyo. Umemkarimu babu wako wewe.
Babu kazi mimi nayo, yaani kazi nayo ndugu yangu.
Ila mwanangu yule mzee nikimwangalia pigo zake, yule kama hajawa kibaka anaweza akawa baharia. Kwa sababu ule mwanya wake jinsi ulivyokaa kama baharia. Na unawajua mabaharia Ramu, wakimkamata mtu kwenye meli.
Ya.
Sasa mwanangu Ramu, kuwa makini. Kuwa makini mwanangu. Siku akikubambanya tu na mjukuu wake pa. Anarudia michezo yake ya ubaharia.
Sasa ndo maneno gani?
Sasa nakutahadharisha mwanangu mwenyewe. Sasa kitu gani hapo una panic?
Kwa hiyo mwanangu, kwa mimi yani ile.
Mimi nimeongelea tu kama michezo ya sindano tu.
Ah?
Ram, mimi na yeye dini zetu haziendani. Hii ni mwisho wa mahusiano yetu.
Sasa hapa dini inahusika vipi yani? Eh?
Unaweza ukakiona ni kitu cha kijinga sana, lakini kina maana. Ina maana hutaki kunioa, si ndio?
Ah, sikiliza. Dini haiwezi kuwa kipingamizi. Nishakwambia mimi sijali chochote.
Sawa. Uko tayari kunifuata, si ndio?
Hivyo yani unajua wewe ndo kila kitu. Na sitaki kukosa yani kwa kipingamizi chochote kile. Hata mara moja.
Nimefurahi kusikia hivyo. Ram, naona muda umeenda sana.
Eh.
Naomba niruhusu niondoke.
Eh. Si sasa hivi tu hapa tumekaa, ni sasa hivi tu.
Sio taratibu. Mtoto wa kike kukaa mbali na nyumbani mpaka sasa hivi sio kitu kizuri. Naomba tu niende.
Haya. Ondo kesho.
Ram, mimi siwezi kufanya hivyo. Naomba unisamehe tu.
Mia, kila siku umekuwa ukininawisha mikono, unanitengea chakula na kuniambia bado chachando. Unanitamanisha, mate yananijaa mdomoni. Hivi mimi ni nani kwako? Kama kuna mtu mwingine unamtunzia niambie basi. Niambie tu nijue. Mia, naongea na wewe, nataka unijibu. Kwa nini?
Mimi siwezi. Kwanza naomba niondoke.
Mia.
Oya Ram, mbona leo kinyonge?
Miki ndugu yangu, nataka nimwache Mia.
Umwache mimi? Ram, hivi unachokiongea unakifikiria au unasema? Maana katika mademu zako wote hakuna demu mkali kama mimi. Utaacha, utapoteza nafasi. Watamchukua watu mwanangu. Kipindi unapotaka nafasi unaikosa. Mimi sikushauri kwa hilo. Serious, sikushauri.
Unajua nini? Toka niwe na yule mwanamke hajawahi kunipa hata siku moja. Hata siku moja. Mimi nachoka kuishi na mwanamke kama mdoli bwana. Piga chini.
Sasa unafeli wapi mwanangu? Unakaa kama mapenzi unaanza leo? Wewe mtoto wa mjini bwana, mapenzi kitambo. Demu atakuwa unamwandaa hata masaa mawili. Unampiga malita, unamshikashika, unamgusa huku, unamgusa pale, unampeleka taratibu mpaka mwenyewe analegea, mikono juu. Unaona kibega kama baharia vile yuko baharini.
Kitu sichokijua katika vyote vilivyozungumza, hakuna nisichokifanya hata kimoja. Kama siji malita, siku mwandaa, siku mfanyeje, siku kila kitu nimefanya, kila kitu, kila kitu Miki. Tena anakubadilikia na sura kabisa na kuondoka anaondoka. Nafanyeje?
We na wewe, akiondoka unamshika mkono unamrudisha hapa. Akikuletea watu unamletea huko. Unaambia tulia wewe. Maana kuna mademu wengine hawachojoi hivi hivi mpaka wafusiwe. Hey. Au kama imeshindikana plan A, unatumia tu plan B. Hey, kama plan A imefeli unatumia plan B.
Plan B?
Ndio. Masuala ya watoto wa town. Kilaini tu chali.
Gacho.
Shem, unajua Ram kanikera sana. Sio kwamba simpendi Ram. Nampenda, lakini naona kama anataka kuvunja masharti ambayo tumejiwekea.
Unajua nini? Wewe msamehe Ram. Kwa sababu gani? Unajua tena hizi damu zetu hizi, damu bado changa. Kwa hiyo na unajua mtu ukimpenda sana, unatamani muda wote uwe naye. Sasa yeye anajua kabisa kwa ahadi yenu na makubaliano yenu ni nini. Lakini kilichotokea pale ni kama mistake tu. Sio kwa na haraka. Yaani ile ni bahati mbaya tu. Msamehe bwana.
Shem, mimi ni mwanamke mwenye msimamo sana. Na nikiweka misimamo yangu sihitaji mtu yote aingilie.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nadhani mimi nimeongea sana na Ram. Na ndio maana nikaja kwako wewe. Na nitarudi tena kuongea naye. Najua fika kwa Ram anakupenda sana. Na ndio maana lilipotokea hili akajutia. Lakini unajua, yani mimi najua Ram kilichotokea pale ni mapenzi tu na upendo tu. Na unajua siku zote mtu ambaye unapendana naye, ukimuona tu unakuwa na hisia naye. Kwa sio kwa labda amefanya nia yake ni kukomoa au labda akasahau. Mimi najua tu hayo ni mapenzi tu. Lakini usimnunie wala usimchukie. Jaribu kukaa naye karibu, mliwaze, endelea kwenda kwake ili aweze kuizoea hiyo hali. Nadhani tu mtaelewana tu. Hivyo ni vitu vya kawaida kwenye mapenzi.
Sawa shemu. Hilo limeisha, lakini naomba ukae naye umwambie.
Sawa, mimi nitamwambia, ila nawe natakiwa umzoee bwana Rama. Sometime yuko hivyo, sometime mkali mkali, sometime anakuangalia tu hivi, anakaza. Yaani yule mimi rafiki yangu namjua, inabidi tu umzoee.
Limeisha hilo shemeji.
Nafurahi kusikia hiyo. Na mimi leo hata yeye ugali utashuka.
Sawa.
Yes, hello? Ah. Sawa. Amesema anatumia nini? Maji. Ah, wewe na wewe maji tu. Wewe mjali mtoto wa kike, muulize atakula nini. Hujui kubembeleza wewe. Okay, sawa. Lazima nifanye hivyo, ndo plan B yenyewe hiyo. Kwa hiyo leo uhakika. Poa poa kaka. Oi. Mwambie kaka. Shwari.
Ah?
Teki. Shemela.
Kavimba. Unajua?
Haya bana, utampa hai basi. Maliza baba.
Mzigo wako ushafika.
Nilisikia sana sema nimesahau tu kumuitikia.
Kwa hiyo kumbe mkaushia
Asante. Kumbe nawe unachezaga michezo hii eh?
michezo gani?
Mahaba. Yaani namaanisha kumwendo mwanamke.
Ah, kwa maba gani sasa hapo?
Nakutania. Ni utani.
Nikuwekee basi. Kwa hiyo sasa kama tulivyozungumza, Jumamosi mapema, yaani kazi za nyumbani umalize mapema. Kwenye kama by saa 4 hivi, saa 5, saa 4 saa 5 hivi tunaruka zetu. Yaani kwenye saa 7 saa 7 hivi tupo kule. Kwa hiyo ina maana kwenye saa 9 saa 10 fresh tunakuwa tushamaliza tunarudi.
Ah, sawa. Sawa.
Kwa hiyo sasa inabidi upike mapema. Nyumbani upike mapema.
Sio umenielewa? Yeah, yani msikangaga. Oya ninja. Ah, yani yani ile show mwanangu. Yani team. Ah, mapema yani mapema yani nakwambia mpira eti mpira kwenye nyavu. Yani kwenye box yani. Ah, mapema. So poa, sema nini? Sema mwanangu sio wenyewe ndio ilikuwa kama hivyo mwanangu ya Kimasai yani. Da, yani kifua maarufu kuliko vyote mwanangu. Sema ndio hivyo utafanyeje? Ah, sawa, ila sema nini? Kuna kipengele hapa kidogo. Da, mwanangu ninavyokuambia ni hapa. Yaani hapa napita hapa masaa mawili hajaamka. Eh. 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 Ah, poa. Poa, mimi nakusikiza wewe mwanangu. Ah, yes. Poa basi. Yes, hilo. Anasema waja hapa afu ashaamka geto mka kisanga. Miki ndugu yangu wewe kweli. Wewe unanipoza nini unasababisha mimi nataka mimi.
Kijana, nitie mjukuu wangu niondoke naye.
Hapa yupo mzee wangu.
Kama hayupo utakapo Mwambie babu yako anakuhitaji.
Sawa.
Kama yupo ndani, mwambie namsubiri nyumbani.
Humo hayupo mzee wangu. Kwa nini nikuongopee? Hapa hayupo.
Sawa.
Halo.
Miki, jua umeniponza ndugu yangu. Yaani mimi kama ningejua mambo yenyewe ndio yapo hivi, nisingekubali yani.
Salama za nini ndugu yangu?
Mimi sielewi nafanyaje wewe jua.
Sawa. Wewe uko wapi?
Nipo ghetto.
Okay, poa, naja hapo.
Ah, poa.
Chapo tu nafika.
Wai bwana.
Oya. Wewe endelea na utaratibu. Mimi acha nikapate vifaa pamoja na usafiri.
Sawa. Mimi nakusikiza wewe tu kaka.
Mbona kinyonge hivyo? Jikaze bwana. Mtu akija kukuwa na hali hiyo atajua wewe ndio mhusika. Au yule mzee akirudi na polisi hapa, alafu ukitoka kinyonge nyonge hivyo, lazima watakutuhumu. Sasa sikia. Wewe kuwa katika hali yako ya kawaida. Yaani mtu akitoka kaa tu fresh, usijionyeshe kwa chochote kile.
Sawa, lakini unajua sio rahisi.
Ndio hivyo. Kwa sababu tumeambiwa watoto wa kiume. Na hili lishatukuta. Hatuna budi kupambana nalo. Kama
Oya. Hakikisha unarudi ndugu yangu.
oh, sijali. Ah, ndugu yangu, leo siko vizuri nimekuambia. Na hiyo hiyo 20 ndugu yangu. Wewe chukua 10 10 nikaeke mafuta. Mara ngapi wewe mimi unanipa ndinga ndugu yangu? Na hamna hata mara moja mimi nimekupinga. Unachosema mimi nakubaliki tu. Leo siko vizuri. Ah, basi sawa. Ina mafuta? Basi nakupa 20 yote. Sawa, naja kuchukua.
Kijana, hali yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba, mzima.
Sijambo.
Jina lako nani?
Naitwa Ram. Naitwa Miki.
Miki. Bila shaka ni rafiki yake Lamu.
Ndiyo, ni rafiki yangu.
Sasa nimeambiwa nikikupata wewe ndio msaada mkubwa sana kwangu wa kumpata mjukuu wangu Mia.
Mjukuu wako?
Ndiyo, Mia mjukuu wangu.
Mimi leo sijaonana naye na wala sijui yuko wapi.
Basi samahani kwa hilo.
Bila samahani mzee wangu.
Sawa, ila utakapomuona Mia mwambie babu yako anakutafuta arudi nyumbani, na kama yupo na rafiki yako kule mwambie ampe ruksa haraka iwezekanavyo nimuone nyumbani. Mwambie babu yake anamtafuta. Sawa? Fikisha ujumbe.
Nani? Usiposema nani sikufungulii.
Mimi ni mzee Ngasinda.
Mzee Ngasinda ndo nani?
Ngasinda wa Masenga, babu yake na Mia.
Mzee mbona unashindwa kunielewa lakini? Nimekwambia mimi mjukuu wako sijakuwa naye huyu. Au mpaka nikufungulie mlango uingie ndani ndio uamini?
Sikiliza bwana mdogo. Mimi usinifanye mwenda wazimu wala uchizi. Ni mzima wa afya kabisa na akili zangu ziko timamu. Huyu mtu uko naye wewe. Taarifa nimezipata kwa watu. Kutwa mzima ya leo umeonekana ukiwa naye wewe. Sasa ole wako, nimemfuata huyu kijana mjukuu wangu, unasema huko naye. Samahani kwa hilo, mimi naenda zangu bwana.
Mzee wangu, mbona unielewi lakini? Simekwambia mjukuu wako mwa yupo.
Oya, Ram.
Ah, mwanangu bo umekuja mwanangu. Unajua nilikuwa napagawa hapa.
Vipi?
Yaani mwanangu bo umekuja mwanangu.
Pole.
Vipi? Poa. Ha, wewe ushafika? Eh bwana eh. Na kuoga ushaoga? Hamna, mimi ndo nafika sasa hivi. Si unajua nilipitisha gari ya jamaa. Eh. Haya poa bwana, ngoja nikuache upumzike. Ila punguza mawazo, jambo lishaisha hilo. Okay, poa. Kesho basi.
Niki, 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 Niki. Kijana, nirudishie mtoto wangu. Kwa nini nizungumze na hasira? Mia ni mtoto wa watu wa ana familia yake, amejui jinsi gani anapata tabu.
Ram, Ram mpenzi wangu, amka bana. Mimi sikuenjoy. Huu ndio muda sasa. Amka mpenzi wangu, amka.
Amka basi tuenjoy. Ram, nakuja kwa ajili yako. Amka, amka Ram.
Mia, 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 nisamehe, nisamehe. Mimi sikukuwekea mimi dawa kweli. Kweli nisamehe Mia.
Ndio kijana. Vipi? Kinawasibu nini hapa? Mmefuata nini? Eh? Nani kawaleta hapa? Vijana hatari sana nyinyi. Mmeona? Eh? Sinawauliza kitu gani kimewaleta hapa? Kama mlikuwa mjui, Ngasinda wa Mase ndio mimi. Katika jiji hili na mji huu naatisha kama njaa, kupita hata njaa, maana njaa inatisha. Ukila hamna njaa, lakini mimi naendelea kutisha tu kama hivi, si unaona?
Tusamehe mzee wangu.
Niwasamee nini?
Naomba tusamehe. Mimi sikufanya kwa makusudi. Imetokea tu kama bahati mbaya.
Mzee huyu ndo chanzo wa kila kitu. Kila kitu yeye ndo kapanga huyu. Ndio, ni yeye.
Haramu. Mzee wangu, mimi hata sijafanya chochote kile kibaya. Mimi niliweka tu dawa ya usingizi. Na tena hata dawa yenyewe sijaweka nyingi. Niliweka tu kidogo tu. Na hata haikuwa kusudi langu kuwa afe. Amekufa tu bahati mbaya mzee wangu. Kama ajali tu.
Mnafanya mambo msiyoyajua. Hii ndio dunia. Hamjajifundisha, hamjaishi na watu. Nawaambia mtajutia maisha yenu. Haya mnayofanya ni Toto, mimi nitawasamehe. Muondoke mkaisome dunia na muelewe, mkawatangazie wengine kwamba pale hapafai. Sasa Malkia, mjukuu wangu Malkia, lete maji. Kadiri mnavyokuwa mnaambiwa muelewe, mkuu akikwambia jambo. Haya, inuka mara moja, kwenda. Ni watoto bado wadogo, kadiri mnachoambiwa nyinyi hamuelewi. Kila kikatazwa jambo hili baya, jambo hili hatari, bado tu. Wow. Kupenda gani?